Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia kukamilika kwa udahili kwa awamu ya pili ya udahili kwa mwaka wa masomo wa 2020 na 2021. Lakini vile vile kwamba tumefungua awamu ya tatu ya udahili wa shahada za kwanza kwa mwaka 2020 na 2021, na tunasema kwamba kwa mwaka huu tulikuwa na vyuo 74 na mpaka inakamilika awamu ya pili jumla ya waombaji 98,935 wameweza kutuma maombi yao katika hivi vyuo 74 katika programu wanazozipenda. Waombaji 80,792 sawa na asilimia 81.6 hawa wameshapata udahili au wameshadahiliwa katika vyuo mbalimbali vya elimu ya juu. Kati ya hao 41,921 sawa sawa na asilimia 51.8 hawa wamepata zaidi ya chuo kimoja, na hawa sasa wanatakiwa kujithibitisha kwa kutumia namba za siri ambazo wanatumiwa katika chuo kimojawapo wanachokipenda. Na katika awamu hizi mbili mpaka sasa jumla ya waombaji 29,051 sawa na asilimia 69.3 wameshajithibitisha katika vyuo wanavyovipenda kwa kutumia ujumbe mfupi ambao wamepokea. Ndugu waandishi wa habari, kuhusiana na kufunguliwa kwa awamu ya tatu ya udahili, kumekuwa na maombi mbalimbali. Kuna maombi tume imepokea kutoka katika jumuiya ya wanafunzi wa Taasisi ya Elimu ya Juu Tanzania, yani TAHLISO, lakini na vyuo mbalimbali ambavyo vimesema bado kuna nafasi mara baada ya kukamilika kwa madirisha yote mawili. Hivyo tume imeona kwamba ni busara kuongeza dirisha lingine la tatu ili wale ambao hawajaweza kutuma maombi yao kwa sababu mbalimbali basi watumie kipindi hiki kuweza kutuma maombi yao katika vyuo vya elimu ya juu wanavyovipenda. Na dirisha hili limefunguliwa kutokea leo tarehe 30 Oktoba na litakwenda mpaka tarehe 4 Novemba 2020. Hivyo tume inatoa wito kwa wale wote wanaotaka kujiunga na shahada za kwanza katika vyuo mbalimbali vya elimu ya juu kwa mwaka 2020 na 2021, lakini hawakuweza kutuma maombi yao, basi watumie fursa hii vizuri ili waweze kutuma maombi yao katika vyuo wanavyovipenda. Kwa waombaji waliodailiwa zaidi ya chuo kimoja, pitisha. Matokeo haya yametangazwa jana tarehe 29 mwezi wa 10, na kuanzia jana wameanza kujithibitisha katika hii awamu ya pili, na wale ambao walishindwa kujithibitisha katika awamu ya kwanza nao wameendelea kujithibitisha. Kwa hiyo awamu hii ya kujithibitisha itakwenda mpaka tarehe 4 Novemba ambayo na yenyewe itakamilika rasmi. Orodha ya wale ambao wamedailiwa zaidi ya chuo kimoja kwa urahisi zaidi inapatikana katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu www.tcu.go.tz. Ndugu waandishi wa habari, kwa ufupi tu niseme ratiba ya awamu ya tatu kama nilivyosema inafunguliwa kuanzia tarehe 30 Oktoba na itafungwa tarehe 4 Novemba. Itakuwa ni kipindi cha kutuma maombi kwa vyuo mbalimbali, lakini itakuwa ni kipindi kwa wale ambao hawajaweza kujithibitisha kutuma kujithibitisha katika vyuo hivi kwa kutumia ujumbe mfupi wa siri wanaotumiwa. Lakini kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7 Novemba itakuwa ni kipindi cha vyuo sasa kuchakata yale maombi na kuweza kupitisha katika bodi zao mbalimbali, lakini pia na kuwasilisha Tume ya Vyuo Vikuu kwa ajili ya hatua nyingine. Na tarehe 10 Novemba itakuwa ni tarehe ya kutangaza majina ya wale waliopata vyuo kwa awamu ya tatu, na kati ya tarehe 10 mpaka tarehe 15 itakuwa ni muda wa kujithibitisha kwa wale ambao watakuwa wamepata zaidi ya chuo kimoja. Kwa hivyo kama kutatokea wale ambao kwenye awamu ya kwanza hawakuweza kujithibitisha, awamu ya pili hawakuweza, hii tena bado itakuwa ni fursa kwao kuhakikisha kwamba wanajithibitisha katika chuo kimojawapo katika vyuo vile walivyopata, chuo ambacho anakipenda zaidi na programu anayoipenda zaidi. Nitoe wito kwa vyuo vya elimu ya juu sasa tunapofungua dirisha hili la tatu, basi waweze sasa kuziweka zile programu ambazo bado zina nafasi, ili waombaji wanapoingia wasiweze kupata ukakasi wowote, waweze kuona ni programu gani zina nafasi na waweze kutuma maombi yao. Msisitizo pia unawekwa kwa vyuo hivi kuangalia kwamba ule uwezo au capacity ya zile program basi wasizipitishe, wahakikishe kwamba wanafanya udahili kama jinsi ambavyo zimeidhinishwa.
Mwisho, kwa waombaji wa udahili wa shahada ya kwanza wanakumbushwa kuwa masuala yote yanayohusu udahili au kujithibitisha yanafanyika katika vyuo husika. Kwa hiyo kama anataka kujithibitisha aingie katika kimojawapo ya chuo anachokitaka, atajithibitisha. Kama hajapata ule ujumbe mfupi, basi aingie kwenye chuo kimojawapo, ataona mahali ambapo pia itampa fursa yeye kuomba ule ujumbe kama alikuwa hajaupokea. Na kama kuna changamoto zozote kama tulivyoanza huko nyuma, basi waombaji hawa waziwasilishe katika hivyo vyuo husika, kwa sababu vyuo hivi vina madawati kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali kwa ufanisi na kwa haraka.